Yes.
Hongera kwanza kwa ushindi ambao umeweza kuipata hii leo.
Yes, asante, tumeinua hatua moja. Hatua nyingine naenda kuimalizia Mohamed wa tano. Si ndio inaitwa Mohamed wa tano kile kiwanja? Ndio naenda kumalizia game ile kule. Nitaimalizia vipi? Chochote ambacho mimi nitachocheza ili nifuzu, hayo yatakuwa ni matokeo. Hivyo mentality ya game ambayo naenda kucheza kule, naenda kushikilia bomba. Unajua maana kushikilia bomba sister kwanza? Kushikilia bomba, yani bomba ing'ang'aniwi, yani kama ni wachezaji wote nyuma anabaki mmoja mbele tu mwanzo mpaka mwisho.
Mnaweza kushikilia bomba lakini
Inawezekana kwa sababu nimepima Raja Casablanca jinsi walivyocheza na Wydad Casablanca jinsi wamevyocheza. Mpira umeisha, nimesikitika sana. Why nimewafunga goli moja? Nafasi zilikuwa nyingi za kuwafunga goli nyingi. Na mpaka nikawa najiuliza, hivi hawa ndio wamechukua kombe kabisa la Afrika kabisa hawa? Mbona wepesi sana hawa? Nikasema nisiseme mengi, tusubiri game ijayo wiki ijayo kule.
unadhani kipi kimewafanya msifunge mabao mengi?
Kitu ambacho kimechotufanya tusifunge mabao mengi, kipindi cha pili mpira ulibadilika, tukawa sisi kama tunacheza kwa kuzuia. Lakini alipoingia Pape Sakho, timu nayo ikafanya hivi ikafunguka, tukakosa goli mbili za wazi. Naumia sana yani hawa Wydad wiki nzima hii mashabiki wa Yanga wananifuata ofisini kwangu. Yani wewe unafungwa nje ndani tena 5-5. Sasa hivi sijui watanishikia wapi, lakini mimi nawaambia kabisa na nitawaambia, mark my word, Wydad Casablanca namtoa. Yani kwa njia yoyote namtoa, na mimi naenda nusu finali. Why? Nitakuuliza kitu kimoja, kuna kitu kimoja. 2003 Simba Sports Club nilivunja rekodi. Kuna rekodi nilitengeneza 2093. 93 rekodi gani? Ya kuingia finali CAF tulivyocheza hapa na Stella Abidjan. 2023 nikaweka tena rekodi ya kufanya nini? Ya kumchomoa nani Zamalek hapo wa moto. 2000 na ngapi? Na tatu. Sasa hii ni 2023. Kinini kinachokujia machoni kwako? Kwa hiyo unaona 93, 2003, 2023. Machoni nikilala nikiamka naona nafasi ile ya nusu finali bila shaka kabisa, nakwambia kabisa nafasi iko wazi.
Asilimia ngapi unaiona nusu fainali?
70% naona nusu finali hapa. Kwa sababu gani? Tayari nimeshavuka mguu mmoja. Kwa hiyo na Waswahili wanasema mla kala leo mla jana kala nini la kwanza. Alafu na Waswahili lingine wanasema hivi, Ahmadi kibindoni. Yani Ahmadi kibindoni nini? Ukishaokota ukiweka mfukoni, hata mtu anayetoka kule basi mwacheni huyo ni ya kwake. Kwa hiyo hii goli moja watu wache ni la kwetu. Ndio sasa kule naenda kufanya nini? Kushikilia bomba.
Lakini wanasema kwamba goli moja sio goli kwenye hatua hizi za mtoano.
Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Kwa hiyo kwa nini nakwambia naenda kushikilia bomba kule? Kwa sababu najua huku nina mtaji. Na hawa hapa nilivyowaona tayari kabisa, yani tayari naona ni weupe, yani mpira umevuisha, nimesikitika sana. Yani wachezaji wangu wameshindwa wenyewe tu kuimaliza game mapema kabisa. Nilikuwa nimeshaimaliza mapema kabisa yani. Lakini tunaenda sasa kule kwao, naenda kumalizia kule kule, navunja rekodi kule kule, na wafunga kule. Mimi sijawahi kupata ushindi, ni timu moja tu ndio iliyopata goli, nayo ni Simba. Sasa kule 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 naenda kumpelekea moto, amini nakwambia. Yes.
Basi nikutakie matokeo mema ya mchezo ujao.
Asante sana, ila naomba gemu inayokuja mimi na imani kabisa kule tunashinda. Tuonane airport kwa wingi sana. Pale Simba tayari ameshaingia nusu finali. Huyu ni mnyama Simba Sports Club, anang'ata, anaua. Ng'aa.